Mtazamaji wa Ayoma TV, tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo ikiwa ni kilele cha siku ya wananchi. Wamekuja hapa kushuhudia burudani, kushuhudia mastaa wao, kushuhudia kile ambacho kimeandaliwa na timu yao. Braza hapa yuko ana vibe balaa, na bila shaka huyu ni wa mkoani. Mambo nzima?
Safi. Sawa kawaida.
Mbona una vibe mapema kabla hata muda hujafika?
Eh bwana, tokea jana mimi niko hapa, sawa. Niko hapa uwanjani. Tumelala hapa, tumeamkia hapa kwa sababu ya kuangalia kikosi chetu, maboresho. Umeona maboresho yaliyokuwepo mkoa wa Tanga Korogwe.
Umetoka mkoa gani kwanza?
Yaani mkoa wa Tanga lakini tumetokea wilaya ya Korogwe. Yako TZ. Si umeona hata nimejichora hapa?
Ah, kweli kweli.
Yako TZ. Hii chini hapa.
Vipi safari kutoka Tanga mpaka hapa, na kwa nini umefunga safari wewe mwana Young Africa?
Of course kwa sababu tumefunga safari kwa sababu ya sisi watu kama wa Yanga tunaipenda Yanga na ni wana Yanga ambaye kindakindaki ambaye tunaithamini Yanga, tunaipenda Yanga, tunaipigania Yanga na tukiwa wanachama wa Yanga. Sawa, lazima tuhangaike na Yanga. Mimi ni mwanachama wa Yanga kutoka Yako TZ Korogwe. Sasa Yanga kama Yanga naipenda kutokana na thamani yangu mimi naijua, mapenzi yangu yandakufia Yanga.
Yanga alivyokabidhiwa ubingwa kule Mbeya ulikuwepo?
Nilikuwepo nilishuhudia, nilikuwepo.
Na ulishuhudia lile kombe. Arusha? Kwa makombe yote umeyashuhudia live.
FA nilikuwepo, nilikuwepo kukabidhiwa Mbeya, nilikuwepo. Mechi ya polisi ya kwanza kupigiwa makofi kabla tuenda Mbeya nilikuwepo. Watu wengi nilikuwa nao. Yaani mimi ni mdau kindakindaki kwa sababu ukiangalia mtu anaovaa hivi peke yake ni mimi. Yaani mtu anaovaa kilemba hichi cha Yako TZ ambaye ina alama ya Yanga ni mimi peke yangu. Sawa, katika Tanzania nzima ni mimi. Sasa Yanga naipenda na Yanga popote ilipo nipo. Asioniona ataniona, asionijua atanijua. Kilemba hicho kikiona ujue mimi ndo nilipo.
Leo mmekuja kushuhudia wale wachezaji ambao wameongezwa katika kikosi, hamjawaona live. Wengi wao wanatamani kuja kuwaona wakina Aziz Ki, wakina Lomalisa, wakina Bigirimana. Tuambie kwa upande wako, shabiki gani, mchezaji gani ambaye wewe una kiu sana ya kumuona kwamba huyu nilikuwa natamani kumuona na leo nimekuja hapa kwa ajili yake?
Kwa kifupi dadangu, lazima nikwambie ukweli wa Mwenyezi Mungu. Sawa, mimi ni Muislamu, naitwa Muhammad Asmani Koba, Instagram napatikana kwa KB Mnyama Yako TZ. Issue ni vipi? Mimi wachezaji wote Aziz Ki uwezo wake nimeujua. Aziz Ki uwezo wake nimeujua. Bigirimana uwezo wake naujua. Yaani wachezaji wote waliokuja Yanga uwezo wao nawajua. Siwezi nikali kumwangalia mchezaji kwa sababu ya siku ya leo. Hii ni kama kutambulisha wachezaji wetu. Leo tumekuja kutambulisha wachezaji wetu kwa sababu wachezaji tuwasajili, sio nataka nimuone uwezo wake. Wachezaji tuwasajili leo tunajua uwezo wake upoje.
Namaanisha kumuona kwamba hawakuwahi kucheza Tanzania. Wakina Faisal wote mnawafahamu kwa sababu mnaenda mikoani, mnakuwepo uwanjani. Hawa ambao wapya wamesajiliwa.
Hasa ngoja nikuulize kitu kimoja ndugu mtangazaji.
Kabla hujaniuliza, jibu kwanza ambacho nilikuwa nataka nikipata.
Uwezo wa Faisal unajulikana. Uwezo wa Faisal unajulikana. Wachezaji wote walikuwa kikosi cha kwanza kwanza kinajulikana. Kikosi chetu cha Yanga. Ndio maana hata leo hii
Tunazungumzia namna ambavyo wachezaji wamesajiliwa. Wewe ni mchezaji gani ambaye umepanga kwamba leo ngoja nikamuone live? Wote tunajua kila mtu ana uwezo wa mzuri kwenye uwanja.
of course leo mimi nimetaka kuona uchezaji wa Aucho. Kwa sababu nione Aucho atapandishaje kipaji chake, yani kipaji chake cha mpira atapandisha kiwango vipi, kwa sababu kwa wachezaji waliosajiliwa pale Yanga, umeelewa? Kwa sababu leo kila mchezaji lazima apandishe kiwango cha juu, umeelewa? Hata ukiangalia mgongoni kwangu
Umeandika Aucho namba 8.
nimechora Aucho namba 8 kwa sababu ni msimu yote namchora Aucho. Tokea msimu wa kwanza, msimu wa pili, tokea aje namchora Aucho. Kwa nini? Leo Aucho nataka aone watu waliosajiliwa azidishe kipaji zaidi ya vile alivyokuwa anacheza. Sawa, la na wachezaji wengine ambao kuchukulia kama wachezaji wengine kuna Aziz Ki, kuna Bigirimana, sawa, kuna Kambole, nani Kambole, sawa? Sawa, kuna ambaye tukizungumzia Bigirimana tunajua wachezaji wamesajiliwa Yanga na wachezaji wengine. Nahitaji wale wachezaji waliokuwepo wakaonesha chachu zaidi ya wachezaji tuliowasajili, ili mradi wachezaji tuliowasajili waoneshe kiwango kupita wachezaji wa zamani. Yaani kuwe na mchuano wa namba, kwa sababu sio ndio kimataifa. Na nakwambia dadangu, kama tulileta kombe la shirikisho hapa Tanzania, basi tunaleta kombe la Afrika.
Mpaka sasa mashabiki ni wengi, watu wananunua tiketi, watu wanajiandaa kuingia uwanjani. Vipi, mnaenda kuujaza uwanja na kuendelea kuandika rekodi?
Uwanja tunaenda kujaza kwa sababu ukiangalia hapa kama uwanjani mpaka sasa hivi mimi nimenunua, kuna mtu nilimnunulia tiketi wakati nikiwa hapa uwanjani, kwa sababu sisi tumefika tokea jana mpaka saa 2 asubuhi nimenunua tiketi, ikiwa tiketi imebaki ya shilingi 10,000 na shilingi 30,000. 10,000 mzunguko ni bei rahisi sana, lakini ile imewekwa kwa sababu tuna uwanja miwili sasa hivi. Tuna uwanja wa Taifa na tuna uwanja wa nani ambaye ukizungumzia ni Mkapa. Sawa, uwanja wa Mkapa umejaa. Tuna uwanja pia wa pili ambaye kutafungwa big screen. Tiketi za shilingi 10,000 zinaendelea kuuzwa mpaka mwisho, lakini tiketi mpaka sasa hivi zilibaki ni 10,000 na shilingi 20,000 ndio tiketi zinazouzwa. Uwanja tunaenda kujaza kwa sababu mpaka sasa hivi tushaujaza uwanja la kwanza. Alafu hatunaga show mbovu. Yanga sasa hivi wameweka kiingilio 10,000 kwa nini? Wananchi wako wengi. Ili mradi watu waje wachache lakini kwa wakati maalum, ndio maana tukaweka kiingilio. Wenzetu umeona? Umeona wenzetu wameweka
Kina nani?
hao Simba.
Wamefanyaje?
Makolo.
Wamefanyaje?
Wakolo si wameweka kiingilio 5,000 na kupiga promo za maandamano. Wewe umeona Yanga wamemfungia Haji Manara. Sasa hivi tunaendelea na swala lake litaisha sawa. Haji Manara hajapiga promo. Umeona Yanga mpaka sasa hivi kiingilio 10,000, hamna promo yote iliyofanywa kubwa kiingilio 10,000 zaidi ya kutambulisha jezi ya kusema kiingilio shilingi 10,000. Lakini leo hii wanachama wa Yanga na wa Tanzania nzima na wakifuata maelekezo kupitia kwa rais wetu Engineer Hersi, rais wa Yanga, hakuna maelekezo yaliyotoka zaidi kiingilio shilingi 10,000, sijui kiasi gani, 300,000. Kuna 300,000 imeisha baada ya siku mbili tokea itangazwe. Umeelewa dada yangu? Ndugu mtangazaji, ninachosema ni kitu kimoja. Mpaka sasa hivi tushaujaza uwanja, wanunua tiketi, wanunue kwa sababu tiketi zimebaki chache. Mpaka asubuhi nimepata idadi ya mashabiki 49,000.
We.
49,000.
Shukrani bana, tukutana baadaye mara baada ya shughuli zote kumalizika.
Of course kwa sababu leo ni siku ambayo tumemaliza msimu, hatujafungwa, msimu ulioisha, na leo hii naenda kutangaza kikosi changu kipya, ambaye kikosi kipya ni ongezeko la wachezaji. Nachoongea ni kitu kimoja. Wanayanga tukae kwa kujidai. Hatutofungwa mpaka Hersi astafu kwenye soka la Tanzania na kuwa rais wa Young Africa, aje kiongozi mwingine.
Shukrani sana.